Saa hii Wajaluo walikuwa wanaenda kazi, wanatembea mguu wakiongea peke yao kwa barabara. WaKikuyu ndio wenye Kenya. Magari zenye zinaenda town WaKikuyu walikuwa wamegoma. Wajaluo walikuwa wanaenda kazi mguu. Saa hii hata kwenda nyumbani itabidi sisi Wajaluo na Waluhya tuende nyumbani mguu. Juu WaKikuyu wakigoma na magari zao hakuna mahali tutaenda. So mimi naambia Wajaluo na Waluhya, tafadhali lazima tuheshimu WaKikuyu. Hawa ndio wenye uchumi, na WaKikuyu wakigoma hakuna mahali tutaenda. Asante sana.
Sawa. Ongea. We, una
Mimi ni kijana Oscar Sudi. Sumtulie bwana, tuongee bwana. Sawa. Asante sana. Mimi ni kijana Oscar Sudi, nasema ni one term.
Mambo ni one time.
Nataka niseme hivi about mambo ya ODM.
Si ni ukweli?
Ukienda kwa soko sasa hivi Mr. Speaker, na upate Oburu na upate Orengo, utanunua nani? Si utanunua Orengo? Juu Oburu sasa hii anakaa sijui kama nini, sitaki nimuongeleshe vibaya, lakini ni kiongozi wetu.
Akishakunywa pombe yake huko anakaa ni vitu hajui.
So sisi kama
Order. Usiku shida yako ni gani? Wapi sergeant?
So mimi nasema hivi, sisi kama watu, si unyamaze Mr. Speaker niongee bwana.
Sawa, ongea.
Sisi kama watu wa ODM lazima tutasimama na wa only elder mwenye tumebaki naye, which is none other than James Orengo. Huyu ndio mwenye tutasimama na yeye. Juu wakati Orengo alikuwa anapiga, wakati Orengo alikuwa ameanza siasa, mimi sikuwa hata najua Gladys Wanga.
Na Babu Owino.
Ya maguok manene bwana. Wakati James Orengo alikuwa ameanza siasa, hata mimi sikuwa najua kama Gladys Wanga anaweza zaliwa. Sasa hii Gladys Wanga anabishana na James Orengo. So shida ya Gladys Wanga, mimi nakuuliza, shida yako ni nini haswa kwa James Orengo? Heshimu James Orengo. James Orengo si rika yako kwa mambo ya siasa. Na mimi nataka niambie speaker wa Siaya County Okode, tafadhali wacha Ruto awache kukutumia kama tissue paper. Ruto sasa anakutumia kama tissue paper, una mobilize MCAs waende wa impeach Orengo pale Siaya County, hauwezi. Hiyo sisi kama watu wa Siaya County, ile siku William Ruto utatumia MCAs na uwape pesa waende impeach James Orengo, hiyo siku hii Kenya itanuka na hii Kenya itakuwa kuja kuwa ndogo kwenyu. Hatuwezi kubali party leader wetu James Orengo wa impeach, hatuwezi kubali. Na Orengo, mimi nakwambia saa hii umeshinda kukuwa governor juu ile kazi yenye umefanya pale Siaya County, hakuna governor mwingine kutoka Nyanza at all mwenye amefanya hiyo kazi. James Orengo saa hii kuna, ukienda pale Watingare saa hii kuna level 4 hospital, ukienda Bandege dispensary kuna mashule za gorofa, ukienda Siaya County amedevelop mambo ya agriculture saa hii iko juu, mambo ya ECDE saa hii James Orengo ameandika over 200 ECDE teachers.
Kuna mpaka roundabout.
Jo, sisi kama watu wa Siaya na Wajaluo kwa ujumla tunasema James Orengo aende asimame president juu yeye ndio mwenye naona kama Ruto anaogopa zaidi. Nikienda kwa mambo ya mafuta Mr. Speaker.
Malizie 1 minute.
Mambo ya mafuta, mimi unajua hata sometime wanashindwa na Wajaluo wenye wanachukia WaKikuyu. Saa hii Wajaluo walikuwa wanatembea kama wenda wazimu wakienda town na mguu. Wanatembea mguu wakiongea peke yao kwa barabara. WaKikuyu ndio wenye Kenya na WaKikuyu ndio wenye uchumi. Bila WaKikuyu hakuna mahali tutaenda. Saa hii
Order, order. Order, ni ukweli.
saa hii Saa hii hata magari.
Ni ukweli.
Anza tena.
Ni ukweli.
Order. Unajua tutafunga hivi
Ni ukweli.
Bwana, mwache tuongee bwana.
ukiendelea hivi.
Wachani aongee aki woye.
Simwache nimalize topic yangu bwana.
Oe, ni nini shida yenu?
Anza tena.